Hivi tuko tayari kuunusuru Uislamu? Yanapokuja mambo ya kilimwengu na mambo ya dini kwenye familia zetu, yapi tunayotanguliza? Kwa mfano, Uislamu unahitaji duat ila Allah, inahitajia duat, walinganizi kwenye dini ya Allah ambao watasahihisha na kufundisha watu dini ya Allah. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Uislamu unahitaji watu rabbaniyun. Kwa katika masnai gani? Wao waona kiwanda gani kinatengeneza rabbaniyun? University gani? College gani? Kiwanda gani? Kama sio maaqil alilm. Je, tuko tayari sisi kujitolea katika kusoma ilmu? Tuko tayari kuzitoa familia zetu zisome ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuandaa hali hii? Leo wewe upo, baada ya miaka 25 haupo. Nimetoa rubu karni mbele, hauko. Nani atakayebeba hii dini? Ushaliandaa hilo? Kama bado, itazame familia yako. Utaweza wewe kupigania dini ya Allah? Wewe watoto wako huko tayari kuwadhahi kwenye dini ya Allah? Wewe mwenyewe huna, waogopa faqr, takhafu alfaqra, kwa sababu ukisoma dini utakuwa fakiri. Ndio mawazo ya watu. Tunahitaji kujitazama na kujihesabu. Tusizungumze Uislamu kwa lugha za atifa na awatif, hamasa na nini.